Hivi unajua kuwa hakuna neno niko busy isipokuwa sikuhitaji kwa sasa? Twende pamoja katika tafakuri ya leo mwanzo mwisho. Hii ni Kili TV Online. Karibu. Kwani hujawahi kuona mtu unampigia simu ama unamwandikia ujumbe alafu hakujibu wala kupokea simu? Hujawahi ona mtu unamuomba kutenda jambo fulani ama kufika mahali fulani anakuambia niko busy, na majibu na matendo mengine yenye ishara kama hizo? Iko hivi, hakuna mtu ambaye yuko busy kiasi kwamba hawezi kupokea simu mfululizo ama kupokea simu na kukuzuia kwamba subiri nitakutafuta. Eti hana muda wa kukusikiliza. Yaani mtu unamuomba kufanya jambo ama kufika mahali fulani anakwambia sina muda, niko busy. Hapo jiongeze tu ndugu yangu. Tambua si kwamba yuko busy kiasi hicho, bali hana muda na wewe kwa wakati huo. Yaani neno niko busy ni sawasawa na kusema sikuhitaji kwa sasa, hauna hadhi ama thamani sawasawa na niliye naye ama ninachokifanya kwa sasa. Kwani mtu huyo huyo unayempigia simu na kumtaka afike sehemu ama afanye jambo akakwambia yuko busy, hawezi kufanya hivyo ikitokea muda huo huo ikaita simu ya baba au mama yake mzazi ikimtaka afike sehemu hiyo hiyo muda huo huo kwa dharura maalum, atajibu kuwa yuko busy au kutokufika? Au labda akisikia kuna mgao wa pesa bure sehemu hiyo hiyo muda na wakati huo huo atasusia. Ama anapokususia simu yako kuwa yuko busy, muda huo huo akipigiwa na mtu muhimu sana kwake atapuuzia pia. Ndugu yangu, hakuna ubize duniani, bali ni kutokuhitaji kwa muda husika tu. Ukiona mtu hapokei simu zako, hajibu SMS zako, ama haitikii unachomtaka kwa kisingizio cha ubize, tambua tu hakuhitaji, hahitaji unachomtaka kukitimiza kwa muda huo. Ila ikitokea anachofurahia ama mtu anayemhitaji atapokea na hana ubize kwa atakalotakiwa kufanya. Labda nirudi kwako nikuulize, unasusia simu za nani na unamjibuje? Unadhani anajisikiaje unapomsusia? Je, wewe usipopokelewa simu zako na ama kuitikiwa unachomtaka mtu kukitimiza, unajisikiaje? Badilika, kuwa aina ya mtu unayetamani kumuona. Tafakari, chukua hatua.